Karibu Tuzo Online.
Sababu anaenda kucheza mchuano ambao kwa mara ya kwanza Tanzania unafanyika uzinduzi, ni kitu ambacho kipya na kila mtu ana hamu ya kuona kile ambacho kitafanyika. Umeonaje kiwango chake na anaenda kupambana naye Al Ahly?
Kwanza mimi ni semaji, sio msemaji. Wale mwanzo walikuwa wanaitwa wasemaji, mimi nikasema semaji. Unajua semaji linasema, hata sehemu imekaa vibaya ni lazima liseme ili mambo yaende vizuri.
Na umekuwa ukijitamba sana kwamba wewe ndo mwanzilishi wa neno semaji.
Sio kama natamba. Wakati mimi nacheza na ile mechi zamani, mechi ambayo ya sisi na Simba, wakati nipo kituo cha habari tena, kuna kumbuka kuna siku kuna jamaa walikuja hapa hapa, ndio tunaenda kuelekea kwenye mchezo, aliniuliza kuhusu hao wasemaji, akanitajia wote wale wanajua, akawataja. Afu nilimuuliza swali moja, semaji na msemaji nani mkubwa? Akasema semaji. Nikamwambia sasa mimi ni semaji, sasa utanifananisha na wao kama wao, lakini kama semaji ni kubwa basi nipe heshima yangu. Mimi nawaheshimu kwa sababu walitangulia. Na kuna wengine mimi hawanisumbui kwa sababu wanabebwa na brand ya timu walizokuwa nazo.
Ah bwana.
Allah, kwani uongo? Ni brandi za timu waliokuwa nazo. Mimi naweza nikajivunia kuhusu DAR City, kujulikana kwa DAR City kwa sababu ni mdomo wangu umesababisha DAR City iwe midomoni mwa watu, ikebehiwe, ichekwe, ni mdomo wangu. Mimi mdomo wangu unasababisha timu ya DAR City ijulikane. Wao wameikuta brandi, hata wakiondoka brandi iko pale pale.
Wewe ukienda sehemu yenye brand labda kwenye vilabu vikubwa, unaona kabisa kuna gepo ambalo unawapiga waliopo.
Mimi wanajua mimi nawakandaga tu. Najua Mungu kila mtu kamuumba na uwezo wake. Mimi nikiongea nimeongea fu. Kiongea unajua kabisa kuna mwanaume kaongea mzee. Si naongelea mpira bwana. Kwa hiyo semaji. Sasa semaji huwaga na kitu kimoja. Twende kwa kujirekebisha. Mimi nadhani hata kama wenyewe Simba mashabiki baadhi waliokuwa wanaangalia ule mchezo, kuna wakati tusiwe na mapenzi kupitiliza. Kuna wakati hebu tuongee tukiwa ndani ili tuweze kuepusha matatizo mengine katika kama michuano mikubwa hiyo ambayo tunaenda kukutana nayo. Kuna kitu ambacho mimi nakiona. Jana nimeangalia mchezo mzuri na michezo kadhaa iliyopita. Nikaja kugundua baada ya mechi ya jana kuna vitu Simba na wachezaji wazuri bro. Wana quality ile ile. Lakini watu wanaochezesha michezo yao waache tu kuwapa advantage kwa sababu ni timu kubwa, inawalemaza vibaya vibaya. Kuna sehemu nyingine unakutana na timu nao ina uwezo na inamudu kununua labda waamuzi au inamudu kufanya matokeo ya aina yoyote, lazima utakutana na shughuli. Kwa sababu hata mtoto unavyomlea nyumbani kwa mazingira ambayo yako kwa kumdekeza dekeza, hata akienda sehemu yoyote atadekea. Ataamini tu hapa hapa nitabebwa. Kumbe sehemu ambayo si ya kufanya nini? Ya kubebwa. Kwa hiyo mimi niweze kusema Simba ni kubwa na Simba ni nzuri, ila kuna baadhi ya vitu tuvikemee ili iendelee kuwa juu, isiwe kama mimi nishazoea kufika robo tu. Kuna hatua atakuwa Simba itoke ende sehemu nyingine.
Kwa kama sehemu zipi ambazo unaona zinahitaji kukemewa?
Mimi kama jana nilivyoona mapungufu tu ni sawa sehemu za waamuzi. Wachezaji wanakuwa kama sometime wanakuwa na yani yupo kikazi lakini anaona kabisa mimi hapa mimi si star bwana nitabebwa. Kuna sehemu nyingine unakutana na mastaa wenzio. Kwa ni lazima itakuletea tabu. Hiyo ni sehemu ambayo madogo madogo tu, mambo madogo madogo. Na wachezaji tu wenyewe kuona kabisa, yani ule ustaa usizidi. Yani uamini kwamba sisi bado anakuwa kuna sehemu tufike. Japo kibongo bongo ukifika Simba Yanga ndio umemaliza mpira wako. Una ndoto ya kwenda mbali. Wachache walifanikiwa wakaamini anaanza kucheza mpira nje. Na ndio maana unakuta kabisa tunapata tabu kwenye timu yetu ya taifa. Tunapata tabu kwa sababu ya uzalishaji wa vilabu hivi viwili. Hivi ndio vinaenda kulea mpira wa Taifa Stars. Lakini kama kwa kuna vitu ambavyo watu havikemei, hatuwezi kupata krimu nzuri ya timu ya Taifa Stars ikiwa hizi ndio timu ambazo watu wanazitegemea. Kwa sababu mchezaji akitoka kote huko anategemea acheze Simba au Yanga. Sasa kwa kuna vitu ambavyo kidogo vya udanganyifu danganyifu na kwa sio vizuri. Umeelewa? Mimi naongea kwa sababu ya mchezo wangu wa jana tu nilivyoona kwamba nimeona kabisa ni kwamba sehemu sio offside na yuko offside. Sehemu yake nani? Sehemu ambayo mchezaji wa DAR City anatakiwa kwenda anavunjwa moyo. Au sehemu inakuwa hivi, yani marefa wenyewe ni tayari wanakuwa na mapenzi. Sasa hii upenzi huu upenzi unasababisha mnakuwa kuna watu wanalemaa. Sasa kwenye kulemana kuna tunakoenda huko inakuwa ni mtihani. Ila nakwambia mimi kama Mtanzania, DAR City semaji nasema, wewe kama mwana Simba Sports Club, kama hujachukua tiketi, kama hujajiandaa kwenda pale, hii ni siku kubwa sana katika soka la Afrika.
Katika soka la Kitanzania, tondoe idhana, ni siku ambayo mnyama anaenda kufanya vitu ambavyo viongozi wengi wa kimichezo Afrika wapo pale. Na ni jambo la ufunguzi, na jambo la ufunguzi tofauti na mwendelezo mbele. Umeelewa? Ili jambo ndio limeanzishwa nadhani msimu huu, si ndio? Katika yeye ndo Super League, si ndio? Kwa mara ya kwanza, na kwa mara ya kwanza ngoma iko Tanzania. Sisi tunahitaji vitu vingi vifanyike hapa Tanzania kwenye swala zima la michezo. Nadhani tumeomba mpaka AFCON 27 baadhi ya michezo ichezeke hapa.
AFCON 2027.
Ni siku ya sisi wa Tanzania kujaa pale, ili wale wageni waliokuja waone ile hamasa ya nchini Tanzania, waone jinsi gani hii nchi ina amani na jinsi gani hii nchi kwamba ipo mikono salama, mikono ya Mama Samia, kwamba rais wako imara, na mpaka sisi tumeingia uwanjani hakuna kelele, hakuna shida. Tushangilie kistaarabu, tufanye mchezo ambao una ustaarabu, ili tuitengeneze brandi kubwa ya taifa letu. Wengi waipende Tanzania kwa sababu wanaokuja watakuja kwa ajili ya michezo. Kesho mtu atatamani kuja kwa ajili ya kuitembelea Tanzania. Huu mchezo ni mkubwa sana, iwe Simba iwe sio Simba, lakini kwa siku hiyo Mtanzania tutokee twende tukaishangilie Simba Sports Club, tukawape hamasa wachezaji ili mambo yaende vizuri.
Na kuna unavyowafahamu Simba wamekushacheza michezo hii mikubwa na kumeshakuwa na mashabiki ambao wamejitokeza. Una hamu kiasi gani ya kushuhudia, lakini pia unaamini mashabiki wataenda kufanya vile ambavyo wamewahi kuvifanya dhidi ya Nkana, dhidi ya Al Ahly alipokuja hapa, kujitokeza kwa wingi, lakini ile vibe la uwanjani?
Watanzania tuna kawaida moja ya mihemko. Ushaelewa eh? Huwaga hatupendi kuiga kwa kuendelea. Yaani tufanye tuige vitu vyenye maendeleo. Tuangalie wenzetu, je, wakiwa na michezo kama hiyo kwao wanakuwa na uzalendo wa kiasi gani? Ushaelewa? Yaani kuna wakati sio tu timu ifanye kitu fulani kwa ajili ya hamasa. Hata wewe mwenyewe ukiwa ni Simba Sports Club, hebu hamasisha katika eneo lako. Labda una magrupu kibao katika simu yako. Je, unahamasisha vipi kuhusu mchezo wa leo au mchezo wa tarehe 20 ambao unaenda kuchezeka? Kwa hiyo sisi kama Watanzania, mimi nina imani kama kakandwa DAR City 5 atashindwa vipi kukandwa Al Ahly?
Kwamba DAR City anafanana na Al Ahly.
Kwani mpira si ule ule tu unachezwa kwa miguu babu? Mimi na imani anakukandwa nyingi pale.
Al Ahly akiingia kwenye mfumo.
Anakanyagwa tu vizuri tu. Mimi nakwambia kabisa mzee. Afu tuamini watajaa watu pale kwa ajili ya kwenda kuishangilia Simba. Huo uoga uoga tuondokane nao, si Mwarabu mwenyewe anatuogopa sasa hivi. Unajua kama mataifa mengine yanaogopa Simba Yanga, wanaogopa sasa hivi soka la Afrika, la Tanzania. Tumekuwa ni watu ambao na sisi tumo katika, yani katika tuko vizuri katika mpira. Ni kiasi tu cha sisi mashabiki kujitokeza kwa wingi kwenda kuishangilia timu ya Simba Sports Club, mnyama kutoka Msimbazi pale akaenda kufanya mambo yake. Mimi na imani mwanangu, kuna wana kina Shabalala, kina Onana, wakina Fili, wakina Miquissone. Usajili mzuri, watu wametia hela. Wanachotakiwa wachezaji wajue wana deni la kuipa furaha na kuwapa furaha mashabiki wa Simba Sports Club na kuipa furaha Tanzania na kumpa furaha Rais wa Jamhuri ya Muungano mama yetu Samia Suluhu Hassan katika mapambano ambayo anaendelea kupambana nayo kwa ajili ya kuisimamia nchi ya Tanzania. Kwa wao wajue wana jukumu kabisa la kufanya vizuri ili kuipa furaha na kuipa heshima. Kwanza ni heshima ya Tanzania. Wajue kabisa pale wanaenda ndio ni Simba Sports Club, lakini wanaibeba nchi. Wanaibeba nchi, wana jukumu la kinchi. Kwa hiyo sisi mashabiki tutajitokeza. Sisi wapenzi wa mpira tutajitokeza. Na nyinyi wakina Onana, wakina Fili, wachezaji wakina Saido, Shabalala,
Wachezaji, Chama,
tunataka tuweze mtuletee matokeo mazuri ili tuwe na mwendelezo mzuri. Hatuhitaji hii Super League tuishie mwanzo. Kwa hiyo sitajitokeza, na nyinyi jukumu lenu wachezaji ni kutuletea matokeo. Sisi tunataka matokeo. Nimewaona jana pale tumecheza mpira na mkanipiga bao 5. Zile 5 sasa kama nyinyi kweli yani, nataka pale zile 5 zilike pale kwa Mkapa. Afu uwanja ndo unafunguliwa tena rasmi. Ah, jamaa wanajua wakizingua zingue wao tu. Yaani kesho uwanja baada ya ukarabati ndo mara ya kwanza mnyama huyo. Na hii jambo la ligi Kwa mara ya kwanza. Na nasikia viongozi wengi wa michezo duniani, Tanzania, Afrika wako pale kwa mara ya kwanza. Na kuna wageni wengi kwa mara ya kwanza nakuja Tanzania. Sasa kwa nini tusimkande Mwarabu kwa mara ya kwanza?
Goli nyingi.
Goli nyingi.
Kumkanda goli moja imewahi kutokea.
Nataka tumbonde nyingi bwana.
Zile za Dar City 5 zia.
5 ili na milo yangu itulie. La sivyo baada ya mechi mimi nitasema jambo. Nataka tukacheze mchezo mzuri, tutoke na matokeo ambayo hayatotupa tabu kwenye mchezo wa marudiano. Hicho tu.
Bwana, una neno gani kwa Semaji Ahmed Ally? Wewe umesema Semaji ndo mwanzilishi.
Msemaji, muite msemaji tu, msemaji tu.
Kwa hiyo yule msemaji. Una neno gani kwa hiki ambacho amekuwa akifanya hamasa kuelekea siku ya mchezo huu ambao unaenda kuchezwa?
Unajua mimi niweze kutoa pongezi zangu kwake, anapambana vizuri. Mwana yuko vizuri kwa kifupi. Anapambana katika sekta yake, ila niweze kumwambia tu bado hajaja kuomba kibali cha kutumia neno semaji. Yeye akitaka amalizie andike tu semaji la kafu, si semaji, aandike anavyotaka yeye. Lakini kwenye t-shirt asiandike semaji kwa sababu for the first time mimi naenda kuangalia ile game, yani jezi zangu zote zinasema semaji. Sasa hapa tunakuwa tunachanganya changanya. Alafu hili ni semaji linaongea katika engo zote. Kwa hiyo asichukulie kama Dar City ile jamaa kama alipo. Atulijasimame pale pale kwenye msemaji. Kwa alivyokuwa anaitwa msemaji, si alikuwa anaishi tu, si alikuwa anapumua tu. Kwa nini semaji? Atulie. Sio yeye tuna michongo yetu na majina yetu. Tumesema majambo atakuwa tufikishe sehemu na sisi tule mkate wa taifa bwana. Keki wanakula wao tu. Hebu atuache majina yetu na sisi tule keki zetu bwana.
Wewe umekuwa unajisikiaje kuona jina hili likiwa linatumika kwa
Kwanza najisikia vizuri. Unajua unapofanya kitu chochote kuna wakati tunaongea tu, lakini ukifanya kitu na kikafika kwa watu ujue.